Mimi naitwa Dr. Delila Charles Kimambo, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watu wazima na pia ni mkurugenzi wa tiba shirikishi katika Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete. Katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete tuna huduma kubwa mbili ambazo ndio huduma lengwa kwa ajili ya zilizotumika kuanzisha taasisi hii. Mojawapo ni upasuaji mkubwa wa moyo. Haiwezekani kufanya upasuaji mkubwa wa moyo bila kutumia damu. Ili tuweze kuhudumia moyo, tunauingiza katika kifaa ambacho kinaitwa heart lung machine. Kwa sababu wakati wa upasuaji mkubwa wa moyo, moyo huwa unasimama, unakuwa haufanyi kazi. Kwa hiyo wakati moyo haufanyi kazi, wakati tunafahamu wote kazi kubwa ya moyo ni kusukuma damu. Kwa hiyo inahitajika kifaa kingine ambacho kitafanya kazi kwa mbadala wa mapafu na moyo kuendelea kusukuma damu. Kwa kipindi kile ambacho tunakuwa tumeusimamisha moyo, tunahitaji damu. Mteja mmoja ambaye anafanyiwa upasuaji mkubwa wa moyo, kama ni mtoto anahitaji chupa 3 za damu. Akiwa ni mtu mzima anahitaji chupa mpaka 7. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete inafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana na Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Kwa hiyo asilimia kubwa ya damu ambazo tunazipata hapa tunazipata kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama na Hospitali ya Taifa Muhimbili. Na kwa sababu hii basi kuna umuhimu mkubwa sana wa watu kuchangia damu. Mtu yoyote anaweza kuchangia damu ili mradi awe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea na awe na uzito wa kilo zisizopungua 50. Kwa mwanaume anaweza kuchangia damu kila baada ya miezi 3 na kwa mwanamke kila baada ya miezi 4. Uchangiaji wa damu ni kitu ambacho ni salama, hakina madhara yoyote katika mwili wa yule mtu ambaye anachangia damu mara kwa mara. Zaidi humjenga na kumfanya mtu awe mwenye afya bora zaidi kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma. Lakini pia kihuduma za kiakili humpa furaha kuona kwamba ameweza kutoa nafasi ya